Mawaziri wapya Desemba 2020. Wizara ya Maji, Juma Aweso. Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo, Innocent Bashungwa. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dorothy Gwajima ambaye ni mbunge mpya aliyekuwa naibu katibu mkuu. Wizara anayesimamia uwekezaji, Ofisi ya Rais ni Mr. Mkumbo Kitilya. Wizara ya Katiba na Sheria, Mwigulu Nchemba. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mashimba Mashauri Ndaki. Maliasili na Utalii, Dr. Ndumbaro Damas. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Suleiman Jafo. Madini, Doto Biteko. Nishati, Dr. Medard Kalemani. Ujenzi na Uchukuzi, mbunge mpya Mhandisi Dr. Leonard Chamulilo alikuwa katibu mkuu uchukuzi. Kilimo, Profesa Adolf Mkenda. Viwanda na Biashara, Mwambie Godfrey Edfonce. Mambo ya ndani, hii ni wizara ya mambo ya ndani ambayo ni Mr. George Simbachawene. Muungano na Mazingira, Ummy Mwalimu. Wizara mpya ambayo hii ni wizara ambayo imeanzishwa katika awamu hii ni Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo inashikiliwa na Dr. Faustine Ndugulile. Wizara ya Fedha, Dr. Philip Mpango. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi. Wizara ya Ardhi, William Lukuvi. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, John Kwandikwa. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Utawala Bora ni Captain mstaafu George Mkuchika. Haya ni baadhi ya mawaziri wapya waliochaguliwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu awamu ya tano. Basi naomba kwa leo tuishie hapo, tugange mengine yajayo ili tufanye kazi kwa bidii, tuongoze nchi yetu iweze kusonga mbele. Mungu awabariki, Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Afrika. Basi endelea kusubscribe page yetu ili uweze kupata mambo mengine mazuri mbele ya safari.